Tuelekee mkoani Mwanza ambapo mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mwongela ameanza kukabiliana na migogoro ya ardhi katika jiji hilo kwa kuwakutanisha maafisa ardhi na wananchi katika mikutano ya hadhara, zikiwa ni jitihada za kutatua kero ya ardhi ambayo imeligubika jiji hilo. Jitihada hizo zimeanza katika manispaa Ilemela na jiji la Mwanza ambako akiwa amefuatana na wataalamu wa halmashauri ameweza kuhudumia mamia ya wananchi ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakizungushwa bila ya kupata haki zao. Taarifa zaidi na Regina Ndesika.
Ya wananchi kutoka Nyamagana na Ilemela, baadhi yao wakiwa wamedhoofu kwa uzee na mahangaiko ya muda mrefu kutokana na kufuatilia haki ya ardhi waliokuwa wakimiliki katika halmashauri bila ya mafanikio. Hata hivyo, jitihada zilizoanzishwa na mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mwongela za kutafuta ufumbuzi zimerejesha tabasamu kwa wazee waliohangaika kwa zaidi ya miaka 20.
Wamekuja wale wapimaji, ilikuwa tarehe 24 mnamo saa 6 kamili za mchana. Wale wapimaji wale vijana hata kuniita kwamba mji huu ni wa nani hakuna.
Mpaka sasa hivi kiwanja changu kimejengwa, kina mtu ambaye mmilikishwa.
Kama sipati basi bora uongee kuliko ni kunizungusha mrefu kutoka 95 mpaka leo.
Wataalamu wa kitengo cha ardhi katika manispaa ya Ilemela na jiji la Mwanza walikuwa na wakati mgumu kutoa majibu ya kero za wananchi.
Kiwanja kinachotajwa kwamba ni cha Dolphin, historia yake ni ya tangu mwaka 78.
Kwamba mzee hakutakiwa kulipa fidia kwa sababu mama alipewa kwa sheria ambayo wakati anapewa anasema hakukuwepo maimarisho pale.
Baadhi wakaionja shubiri.
Hatuwezi kuwa na wataalamu wa aina hii. Subiri hapa. Sikiliza bwana. Hili swala rasmi asimame kazi mpaka tupate mwafaka wa hili swala.
Majibu ya papo hapo yaliposhindikana, wataalamu wa halmashauri wakapewa muda wa kuwasilisha majibu.
Kwa sababu tatizo sio lako na umezunguka tokea 2010. Huyu mzee evaluation yake ifanyike na mapunjo yake yalipwe kufikia tarehe 14 mwezi wa 10.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mwongela amefanya kazi kwa zaidi ya saa 18 hadi saa 6 usiku akisuluhisha migogoro ya ardhi katika manispaa ya Ilemela, na siku iliyofuata amekuwa katika wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza. Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.